الحمد لله. الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلنا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه يوجب الفوز والخلود في دار السلام. Nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, nami naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maana taqwa, na maana ya neno attaqwa, hiya alkhawf min aljalil, ni kumhofu Allah tabaraka wa taala, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi Qur'ani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, wal istidadu liyawmi rahil, na kujiandaa kwa siku ya safari ambayo ni siku ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, siku ambayo atarejeshwa kila mmoja na wakati wake na saa yake. Na siku hii ikifika, Mwenyezi Mungu anasema la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawacheleweshwi kwa saa ama kwa dakika, wala hawapatilizwi kabla ya wakati. Kwa hiyo kuondoka kwetu duniani, Mwenyezi Mungu hatuchukui kabla ya wakati wala hatuchukui baada ya wakati. Ile dakika ambayo kwamba Allah ameiweka na siku yake ikishafika tu, thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, hapo ndipo sasa wanarejeshwa watu kwa Mola wao wa haki, Allah tabaraka wa taala. Liyajzia alladhina asau bima amilu wa yajzia alladhina ahsanu bilhusna. Taimu hii ikifika, anarejeshwa mtu akiwa yuko tayari na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, ama ikiwa bado hayuko tayari atarejeshwa ili akalipwe yale maovu aliyoyatenda katika mgongo huu wa ardhi, na vile vile akalipwe matendo mema yule ambaye kwamba ameyatanguliza hayo mema. Allah tabaraka wa taala tujalie sisi ni miongoni mwa wale ambao tutatanguliza matendo mema. Ndugu zangu Waislamu, siku iliyotangulia ya Jumatatu wakati wa alasiri kama hivi tulikumbushana juu ya maudhui inayosema ladhatul ibada, pleasure of worship, furaha ya kuabudu. Kwa nini nikachagua maudhui ya furaha ya kuabudu? Tukasema ya kwamba Muislamu atakapopata ladha na furaha ya ibada anayoifanya ataweza kusubiria machovu ya ibada hiyo, na Muislamu akikosa ladha na furaha ya ibada anayoifanya hatoweza kusubiria juu ya machovu ya ibada hiyo. Lidhalik, tukapiga mfano kwa wale watu ambao kwamba Allah amewabariki kwa kupata kuoa. Tukasema yule ambaye kwamba ameoa akipata ladha ya upendo juu ya mke wake ataweza kuvumilia na kusubiria makero ya mke wake, na ataendelea kuishi naye kwa sababu anapata furaha kupitia mwanamke yule. Kwa hivyo yale makosa madogo madogo yalitokeza kwa mke wake atavumilia, Kwa sababu anafikiria upande mwingine, mwanamke huyu ananipa raha mimi. Lakini upendo ukishafutika pale moyoni, basi hata kama ni kosa dogo litakuzwa liwe kubwa, halafu itabakia tukisema hapa kuna mashetani. Hapa hakuna mashetani, sema upendo umeisha. Wangapi wanapagawa bibi zao wana majini na wanaishi nao, wanawapeleka wakasomea ruqya huku, wakasomea ruqya huku, na hawawaachi, kwa sababu pamoja kwamba ana matatizo kishaitani, lakini ana furaha na mapenzi yako juu, anaweza kuvumilia. Kwa hiyo tukachukua fursa hii ya kuzungumzia ladhatul ibada, ladha ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ili Muislamu afahamu ya kwamba ile ibada anayoichuma na kuitekeleza inahitajia kupata furaha ndani yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Bilal, arihna bi salatin ya Bilal, tupe furaha kwa swala ewe Bilal. Mtume sallam anapata furaha wakati wa swala, swala inapoadhiniwa yeye anapata furaha, na waumini inapoadhiniwa swala nyoyo zao zinapata furaha. Kwa hiyo leo tunaingia sehemu ya pili, irtibatul qulub bil ibada qabla aljawarih, nyoyo kushikamana na ibada kabla ya viungo kufanya ibada. Nyoyo hizi zishikamane na ibada kabla ya viungo kushikamana na ibada. Kwa hiyo ibada ikishaganda kwenye moyo, ibada italeta mapenzi na furaha, ndipo viungo navyo vitatekeleza ibada hiyo. Lakini tukiitekeleza ibada kwa viungo vyetu, lakini ikawa ndani ya nyoyo haijafika ibada, ndio pale tunaswali Ramadhani siku mbili tatu, tunachoka, tunaenda zetu, kwa sababu hawa walizichuma ibada kwa viungo vyao, sio kwa nyoyo zao. Wameswali tarawehe siku tatu, wiki moja, wiki mbili za kwanza, kisha wakapata machovu ya tarawehe wakaenda zao. Wakiulizwa sema ni sunna bwana hii. Kwani pale mwanzo ilikuwa si sunna? Ilikuwa tarawehe ni sunna, lakini leo anasema ni sunna baada ya kuchoka na baada ya kukosa ladha ya ibada hiyo, anasema ni sunna. Kwa nini anasema ni sunna? Kwa sababu aliijia tarawehe kwa viungo, lakini hakuijia tarawehe kwa moyo. Ndio tukasema maudhui yetu leo tuzungumzie irtibatul qulub bil ibada qabla aljawarih, nyoyo, moyo kushikamana na ibada kabla ya viungo, wala sio viungo ishikamane na ibada kabla ya moyo. Na ndio maana al-iman, imani ya la ilaha illa Allah inatakiwa kwanza ayastaqarra fil qalb, itulizane moyoni. Thumma baada dhalika, baada ya imani ikishatulia moyoni, ndiyo sasa viungo vifanye matendo ambayo imewajibishwa, wala sio viungo vile vifanye ibada moyo ukiwa uko mbali na ibada hiyo. Naam, laqad kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuallimu ashabahu, alikuwa akiwafundisha maswahaba zake, an tartabita al-ibada biqulubihim, ya kwamba ibada zishikamane na nyoyo zao. Mtume alikuwa akiwafundisha maswahaba zake ya kwamba wao ibada zigande kwenye nyoyo zao, wazifanye ibada ndani ya nyoyo zao. Ndio pale mke wangu na wako ataswali nyumbani ikiwa upo na ikiwa haupo. Watoto watasoma Qur'ani ikiwa baba yupo nyumbani, ikiwa pia hayupo. Watakapojengwa mapenzi ya ibada Kabla ya kuzifanya ibada. Mwanamke wa Kiislamu atakapolifahamu darsa hili la kuifunga moyo wake na ibada kabla ya viungo vyake, atavaa kwa stara ikiwa mumewe yupo ama hayupo. Lakini wengi wetu bibi zetu wanavaa stara kama tupo, wanaswali kama tupo. Tukishakuwa ghaibu kama hatupo, basi jilbabu imetupwa, niqabu imetupwa, swala hakuna. Na ukirudi nyumbani ukiuliza mmeswali labda asri, alikuwa anagafilika, ndio andukiambiwa saa 12 ataswali asri, alikuwa anasahau, anaangalizia maragi asichomeke. Hii ina maana kwamba huyu ibada yake ni ya viwiliwili, ni ya viungo, si ya moyo. Ibada yake ni ya mumewe awepo, si ibada ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa ndani ya moyo. Na wengi wao wakishapewa talaka kwa makosa tofauti, wanatupa jalbab, wanatupa niqab, wanatupa gloves, hawaswali tena, kwa sababu kule kwa kuswali waliachwa, kule kwa swala kule waliachwa kule. Kisha anaondoka na lawama, anakuambia afadhali hao wasioswali wanajua mapenzi. Anaondoka na lawama kule alikokuwa kuswali swali kulimsinya, kulikuwa na kero. Kwa hivyo inatakiwa Muislamu an yarbita qalbahu bil ibada qabla aljawarih, aufunge moyo wake na taa na ibada ya Allah kabla ya kiungo kufanya ibada. Ndipo pale mwanamke akipewa talaka ataendelea na ibada yake, ataendelea na stara yake, hata kama ameachwa alikokuwepo, na wala haitozuga talaka ibada yake, kwa sababu atafahamu talaka ni ibada, kuolewa ni ibada, na swala ni ibada ya Allah tabaraka wa taala, na jalbabu ni amri ya Allah tabaraka wa taala, wala si amri ya mume aliyokuja nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabii, ewe nabii, qul li azwajika, sema kuambia wake zako. Sio mtume anasema, Allah anamwambia mtume wake sema, al-amru ibada. Wa banatika, kisha Muhammad sema kuambia na binti zako pia. Wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa kiimani, wanawake wa waumini, wanawake waliobeba imani, waambie yudinina alaihinna min jalabibihin, wajifunike kwa jalbabu zao. Wala yubdina zinatahun, wala wasidhihirishe mapambo yao. Dhalika adna an yurafna fala yudhain, hili ndio sawa kwao, ili watambulike kwamba hawa ni wanawake wenye heshima wa Kiislamu waliopata imani, ili wasiudhiwe. Kwa hiyo hii mwanamke wa Kiislamu akiibeba ndani ya moyo wake ataishi nayo hata akiachwa, wala hatosema maadamu babake Hamisa ameniacha mimi, sababu ilikuwa ni kwake tu basi. Anarudi sasa, imani imekwisha, Uislamu ni basi, swala ni basi, anatafuta sharobaro aolewe, anatafuta sasa sharobaro na yeye umpate ufuoni kula atafuna mgoka. Ushangae, yule si ni mke wa Abu Hasanat, yule ustadhi wa darsa la kila asri, ni ahali yake yule, nasikia alimwacha siku hizi yule mgoka bwana. Allah atusalimu, atupatie salama. Na wengi wako hivyo. Mwanamke unashangaa anaishi na teja, mwanamke anaishi na ustadhi, mwanamke anaishi na mtu wa kawaida. Yaani unashangaa kwani kiumbe gani hiki? Akiolewa na shekhi naye pia ni shekha, ni ukhti. Akibadilisha mume, akishaachwa kwa kwengine anabadilika. Kama kule alikuwa kwa majalbabu, anakuja kwa madera na mitandio mabegani, yule yule. Unashangaa, huyu si ndio alikuwa haonekani hata kucha, huyu alikuwa anavaa mpaka maglasi, amevaa niqab yake na maglasi juu, mbona siku hizi atamtandio kwenye mabega? Mshairi mmoja akasema, annisau shayatinu khuliqna lana, wanawake ni mashetani Allah ametuumbia sisi, kwa sababu sheitani anamfuata Design za kiwanachuoni. Shaitan anamfuata mtu wa kawaida kikawaida, shaitan anamfuata imamu kiimamu, shaitan yaani ana kila sampuli. Kwa mwanamke anaweza akaishi na mwizi, anaweza akaishi na imamu, anaweza akaishi na sheikh, anaweza akaishi na mfanyabiashara, popote anaishi. Akipewa bangi niwekea anaweka, akipewa msahafu niwekea anaweka. Huyo ndo mwanamke. Akiolewa na mtu wa jaba, akipewa jaba anaweka vizuri. Akiolewa na mtu wa darsa, akipewa vitabu andika darsa anaviweka vizuri. Akiolewa na askari, akipewa bunduki aweke, anaweka. Sasa achagua. Hao ni hatari, hawa ni hatari. Kwa mwanamke akiolewa na askari, akisharudi nyumbani atachukua vifaa vyote vya polisi ataviweka. Akiolewa na ustadhi atabeba misahafu aiweke vizuri. Akiolewa na mtu wa bangi na jaba atachukua jaba zitafute pale vizuri aziweke. Mwenyewe akizulizia ziko hapo juu ya meza vizuri, akapangusa vumbi kama kile. Ndio maana tukasema irtibatul qulub, kufungamanisha nyoyo bil ibada, kwa ibada, kabla aljawarih, kabla ya viungo. Kwa huyu mwanamke wa Kiislamu na mwanamume wa Kiislamu ahakikishe kwamba hizi ibada ziko ndani ya moyo wake, hazipo kwenye viungo kwanza. Ndio pale akiwa kazini, time ya ibada ikifika atamwabudu Allah na wala hatozuilika kwa sababu eti yuko kazini. Leo wanaume wengi wakifika kazini swala mpaka arudi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ofisini hakuna sehemu ya kuswali, na hajasema hili kwamba hapa boss tunataka sehemu ya kuswali hapa, kwa sababu pale moyoni aliko vile, ni ada tu. Kwa hiyo atazibeba swala aje nazo nyumbani. Lakini yule mwanamume akisawasawa, rijal la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikri llahi wa iqami salah, wanaume ambao hawashughulishwi hawababaishwi na biashara na kazi zao na ofisi zao juu ya utaji wa Allah na kusimamisha swala. Swala ikifika, kazi inakaa kando, swala inaingia pale pake, na yuko tayari kuikosa kazi kwa sababu ya ibada ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallam, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atampatia lingine bora yake zaidi ya lile aliyokuwa nalo. Kwa hiyo ikiwa kazi yako inakufanya wewe ukose ibada, ukiacha kwa ajili ya Allah hiyo kazi na ibada, Mwenyezi Mungu atakupatia kazi nyingine bora ile uliyokuwa nayo. Lakini uache kwa sababu unaacha hapa siswali, unaacha kwa sababu hapa swala haziswaliki. Lakini utafanyaje bwana, maisha magumu haya bwana, vibarua vya watu hivi. Kwa vibarua vya watu, kazi ya watu na swala ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Ndiposa tunasema irtibatu libada bilqulub qabla aljawarih, kufunga moyo na ibada kabla ya viungo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuallimu ashabahu, Mtume alikuwa akiwafundisha masahaba zake an tartabita alibada biqulubihim qabla jawarihim, kwamba masahaba wake Mtume akiwafundisha wazigandishe nyoyo zao kwa ibada kabla ya viungo vyao. Hili ni somo la Mtume kwa masahaba zake, na sisi tunafundishana somo hili. Falaqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Bilal, Mtume sallam alikuwa akisema kumwambia Bilal, arihna bisalati ya Bilal, tupe furaha, tupe pleasure ya ibada ya Bilal kwa swala. Arihna bisalat, qawluhu an-nabiy mukhatiban Bilalan bin Rabah. Kauli hii arihna bisalat ni kauli ya Mtume anamwambia Bilal radhiyallahu anhu, lianna salat makanatun adhima, kwa sababu swala ina nafasi kubwa katika maisha ya Muislamu. Sala inabeba dauri katika maisha ya Muislamu. Kwa kuisimamisha sala, tuhya alqulub, nyoyo zinakuwa hai.
Nyoyo zinakuwa hai kwa sababu Muislamu amekwenda kuisimamisha swala. Biiqamati sala, kwa kuisimamisha swala anabakia mtu kuwa Muislamu, na kwa kuidondosha swala na kuipuuza anakuwa mtu anakufuru, anatoka kwenye dauri ya Uislamu. Fasalatu makanu liraha, kwa hiyo swala ni sehemu ya furaha. Wale walio na depression, walio na msongo wa mawazo, walio na hamu, wasiwasi, faza ya uchumi na maisha, na wazame kwenye ibada ya swala na washike ibada ya swala, kwa sababu ibada ya swala inamfanya mtu awe na moyo wenye kutumai, moyo wenye shukurani, moyo wenye msimamo, moyo wenye subra. As-sala. Kwa hiyo as-salatu makanu liraha, sala ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya utulivu. Rahatul qalb wal khuruji min zakharufi dunya, sala ni furaha ya moyo na kutoka kwenye matatizo na dhiki za ulimwengu. Ili utoke kwenye dhiki za ulimwengu, ishike swala. Ili utoke kwenye dhiki za uchumi, ishike swala. Mwenyezi Mungu asema katika sura Taha, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Fasamma Allahu al-Qur'ana dhikra, fasamma Allahu as-salatu dhikra. Kwa hiyo utajo, Mwenyezi Mungu aliita Qur'ani kwamba ni utajo, na Allah akaita swala kwamba ni utajo. Kwa hiyo ukipuuza Qur'ani, Allah anakuwekea maisha ya dhiki. Ukipuuza swala, Mwenyezi Mungu anakuwekea maisha ya dhiki. Kwa hiyo swala ni sehemu ya furaha ya roho. Swala ni sehemu ya furaha ya maisha. Kwa hiyo wenye fadha, wenye wasiwasi, wenye wanaokosa usingizi mpaka wameze vidonge, na waswali watapata usingizi, wasiwasi utaondoka, depression itaisha, tatizo la kiuchumi litakatika. Ukhti mmoja ananiambia, ustadhi, mimi nina wasiwasi, sijielewi, sina amani, sina amani kazini kwangu, sina amani nyumbani kwangu, sina amani na watoto wangu. Nikampatia dhikri mbili, tajo mbili, dua mbili. Nikamwambia sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha sema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sema dua hii mara 100 wakati wa kulala, mara 100 wakati wa kulala, dua zote mbili 100 100. Kisha asubuhi ukiamka niambie wasiwasi upo ama umeisha. Kafanya hivyo. Siku ya pili asubuhi kanipigia simu wa kwanza, ustadhi, leo nalala vizuri. Naam. Kwa dhikrullah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo zinatulia, wasiwasi unaondoka, presha ya maisha inakatika. Leo bibi zetu wanakupatia program ya ration kabla ya ration kuisha, kwa sababu nyoyo zao zina wasiwasi na maisha, kwa sababu mawazo yao yamezama kwenye mlo, sio kwenye ibada, sio kwenye ibada. Na ingekuwa ni kwenye ibada, sisi ndio tungeliwauliza twala nini leo, sisi ndio tuwaulize papikwa nini leo, kama Mtume alivyokuwa akiuliza wake zake kuna nini huko ndani. Sisi tuuliza, si tuulizwa sisi tena? Nakwambia sitaki stress na watoto. Ati hataki stress na watoto, atakajue mapema, wewe hauko nyumbani, wewe kadha. Huyu kweli atafikiria hata dakika 5 habari za Mungu huyu? Tena eti miaka yote umekaa naye zaidi ya 10 na mpaka mumezaa watoto watatu wanne, ukimwambia leo mke wangu mambo Kidogo kama ilikuwa huna uwezo majukumu kama uko walea nini miaka 10, sio wiki shekhe, miaka 10 nakwambia kama uwezi majukumu kwa walea nini? Hao ndio tumebaki nao ndani ya majumba. Kwa tunaposema hivi hatusemi kwamba tunawalaumu, lakini tunawaambia wanyooke, wakae sawa sawa, wafahamu ya kwamba inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Na tunaposema hivi hatusemi wanaume nao washinde kulala. Wanaume wengine wamekuwa wapuzi, wanashinda kulala, hatoki mtu kutafuta riziki, anashinda kitandani, shekhe, anamwacha mtoto wa kike ndiye ahangaike. Hatusemi hivyo, bali kila mmoja abebe majukumu yake na masuhulia yake ambayo ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mlezi juu alichokilea. Kila ra'in amma staraahu Allah, kila aliyepewa majukumu ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanamke aangalie majukumu ya ndani kwake, mwanamume naye aangalie majukumu ya familia yake. Wallahu musta'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kumwambia Bilal, arihna bi salatina ya Bilal, almaqsudu, makusudio yake lianna sala makanu lirahati alqulub, kwa sababu sala ni sehemu ya furaha ya nyoyo. Nyoyo zinapata furaha ndani ya swala. Wal khuruju min zakharifu dunya, hapo ndio nyoyo zinatoka kwenye misukosuko na balaa za dunia. Wa taalluqi bil akhirah, hapo ndio nyoyo zinashikamana na akhira. Wama fiha min an-na'imi al-muqim li ahli salah, kisha zinashikamana na neema zenye kudumu kwa watu wa swala. Wa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, ya'muru an-nabi Bilalan biraf'i al-adhan wa iqamati as-salah. Katika hadithi hii Mtume salama anamwamrisha Bilali ya kwamba anyanyue adhan, aadhini na akimu sala, litakuna sababan lirahati qalbi nabii sallallahu, ili ipatikaniwe sababu ya furaha ya moyo wa Mtume, kwa sababu furaha yake inapatikana ndani ya swala. Wa man ma'ahu min as-sahaba, na wale waliokuwepo pamoja na Mtume katika masahaba. Ikiwa Mtume anapata furaha kwenye swala na masahaba zake wanapata furaha kwenye swala, na waumini nao wanapata furaha na pleasure ndani ya nini? Ya swala. Kwa hiyo Muislamu akipatwa na matatizo ya kiulimwengu achukue udhu wake, asali rakaa zake za sunna, amuombe Allah wepesi. Lianna rasul, kwa sababu Mtume alikuwa yeye idha hazabahu al-amr, majambo yakifungana kwake, harwala ila swala, anakimbia kwenye swala. Mtume alikuwa majambo yakimshinda, yakimfunga, mambo akiona huku mawimbi na huku mawimbi, anachukua udhu, anakimbilia kwenye msala wake. Hata masahaba wa Mtume walikuwa wakiona majambo yamefungika, wanachukua udhu, wanakimbilia swalani. Wakanu yasaluna Allah hata milha, walikuwa masahaba wakimuomba Allah mpaka chumvi. Anakuja msikitini mbio, time hata si swala, anachukua udhu kabisa kwenye swala, anaomba chumvi, anaswali kwanza, Allah sina chumvi. Sisi tunaangalia fuliza kwanza, ikikosa huko tumeshachukua juzi, kumbe na sawa. Tunarudi kwenye Hustler Fund, huko pia kumbe ilichukua mwezi uliopita na sasa sijalipa. Si tuko hivyo? Hizo ndio option za kwanza. Option za pili, tunaenda kwenye duka ambalo kama mwenye duka ametuweza, tunauweza bana, duka fulani pale, ndugu yangu ile wanachukua pale kila siku vitu pale, wananielewa. Allah.
Allahu musta'an. Kwa hiyo sala ni sehemu ya furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sehemu ya furaha ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sehemu ya furaha kwa salafu umma, wema waliotangulia, na ni sehemu ya furaha ya waumini walioko kwenye mgongo wa dunia hii. Hapo ndio wanapata furaha yao, hapo ndio wanapata kuondoa dhiki zao kwa kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Ni sehemu ambayo i'tai alqalbi sakinatu wa tumaanina, tunaupatia moyo utulivu na amani, fi wuqufi baina yadayi Allahi azza wa jalla fi salah, kwa sababu tunasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, na wale ambao wameamini na nyoyo zao pia hupata utulivu kwa utaji wa Allah tabaraka wa taala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tambueni enyi waumini ya kwamba kwa utaji wa Allah nyoyo zinapata amani, nyoyo zinapata utulivu. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam qad dhakara fi mawadhi'in kathira, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika sehemu nyingi. Wabayana anna salata sabilu farhatihi, na akabainisha ya kwamba swala ndiyo barabara ya pekee ya furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tariqati saadatihi, na kwamba swala ndiyo njia ya mafanikio yake. Huwa wa jami'ul muslimin, yeye Mtume na Waislamu wote. Anatubainishia Mtume kwenye hadithi nyingi ya kwamba swala ndiyo njia ya furaha yake na ndiyo barabara ya mafanikio yake, sio yeye peke yake na Waislamu wote. Faqala sallallahu alaihi wasallam, waju'ilat qurratu aini fi salah, na ikajaliwa utulivu wa macho yangu, utulivu wa nafsi yangu, amani ya maisha yangu ipo ndani ya swala. Hivyo ndio tunatakiwa Waislamu tuwe. Kwa hiyo yule atakayeswali siku mbili tatu akaacha kuswali kwa sababu hakupata ladha ya ibada ya swala, huyo ana mushkil. Anatakiwa Muislamu an yuhibba al-ibada, azipende ibada, wa yartabita qalbuhu bil ibada, na moyo wake ufungamane na ibada. Lianna raha fi salah takunu liman istash'ara adhamatiha, kwa sababu furaha iliyoko ndani ya swala inapatikaniwa kwa yule ambaye kwamba atahisi ubora na utukufu wa swala. Kila ambaye kwamba atahisi utukufu wa ibada ya swala na ubora wake, atapata ladha ya swala na atapata furaha ya swala. Wa kana khashian, na atakuwa ni mwenye kunyenyekea zaidi anapokuwa ndani ya swala yake. Wa qalbuhu muallaqun biha, na moyo wake utakuwa unafungamana na ibada yake ya swala. Atakayepata kujua kwamba swala amehisi ladha yake, amepata furaha yake, hapo sasa atakuwa mnyenyekevu kwenye swala. Vile vile atashikamana na moyo wake utafungamana na ibada hiyo, hatohisi machovu ya swala, hatohisi tabu ya swala. Jamani, alfajiri kuna baridi, usingizi ni mzito, haya kwa waumini hayapo. Wabil ashari hum yastaghfirun, waumini wa kweli nyakati za daku wao wako macho peupe, wanaleta istighfar. Ashar ni nyakati za saa 10 usiku. Hizi ni nyakati za waumini kuwa macho, wamekaa astaghfirullah, astaghfirullah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Wa bil ashari hum yastaghfirun.
Na nyakati za suhur, nyakati za maladaku, waumini wako macho wanasoma Qur'ani, waumini wako macho wanasali, waumini wako macho wanaleta istighfar. Leo hizo ndizo nyakati za watu wa jaba kulala. Wamekaa saa 5 usiku, saa 6 usiku, saa 7 usiku wanatafuna. Ikifika saa 10 waumini wanaamka wamtaje Allah, wao ndio wanalala. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakusema saa 5 usiku hum yastaghfirun, saa 7 usiku, saa 6, kwa sababu hizi ni za watu wa starehe. Saa 5, saa 6, saa 7 hizi ni za watu wako na dunia. Wacha Mungu hapa wamelala, wanapumzisha viwiliwili vyao. Saa 10 usiku watu wa starehe, usingizi umeganda kwenye macho mpaka anakushika macho na Pepsi, anashika macho atakulala, lakini inabidi alale. Hapa ndio waumini usingizi umekatika, wanapata udhu wao, wanapata tohara zao, wanakuja kwenye musalla, wana perform prayer, wanasoma Qur'ani sasa, wanaleta istighfari sasa, wanamswalia Mtume sasa. Nyakati hizo za saa 10 ambazo watu wa starehe hapa wana usingizi mpaka anakatiwa dirisha hajui, rununu inaenda hajui. Temu hizo burika ummati fi bukuriha, Mtume anasema umma wangu umebarikiwa kwa kurauka kwake. Kwa hiyo kule kuamka saa 10 usiku na kusoma Qur'an na kusali ni baraka ya ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Anayetafuta baraka na arauke. Man talaba al-ula sahira al-layali, anayetaka mazuri na ya juu, mambo bora, basi ukesha usiku. Na usiku bora ni thuluthu akhir, ni thuluthi ya mwisho, robo ya mwisho. Thuluthi ya mwisho usiku ni hiyo saa 10 usiku kuja saa 11 fajr. Hapo ni masaa bora sana kwa waumini kuwa macho wakimtaja Allah tabaraka wa taala. Falaysat as-salatu ibadatun badaniyatun qawliyatun fahasib. Nikimalizia kalma hii kwa siku ya leo, tufahamu ya kwamba swala sio ibada ya mwili na maneno peke yake, kwamba tuje tu Allahu akbar, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Sio hivyo tu, ushamaliza salamu alaikum wa rahmatullah, bado bangili ya Chelsea iko mkononi, mmaliza swala, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, bado unanyolewa huku unabakisha huku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, bado ile ibada haijaleta athari yake. Wallahi, swala ikiwa vizuri itakwambia wewe mwenyewe ndani ya moyo wako, hii bangili inafaa wanawake, si ya kwangu. Swala ikiwa vizuri itakwambia hii kunyolewa huku na kubakisha mgunzo pale juu ya kichwa, hii haifai, Mtume amekataza. Lakini kuna ubaya gani bwana? Fahamu kwamba sala haziko hapa, lianna sala tanha anil fahshai wal munkar. Hivi tumpate imamu stau aqimu sufufakum, lakini mkononi amevaa bangili ya Chelsea, utaswali moyo safi? Muislamu, hebu tuseme ukweli, imamu stau hapa, lakini mkononi ana bangili huku ya Chelsea, bendera ya Kenya, huku anasijui ya Tanzania amevaa. Utaswali moyo comfortable kabisa, imamu wako na bangili? Yule imamu wetu pale matata kweli, si ndio? Kumaanisha kwamba ni masala hayafungamani na ibada, ni masala hayaendani na Waislamu. Ndio maana jambo hilo likiwa na imamu mtaswali mkiwa mnachukia. Sasa mbona imamu mchukie na wewe mwenyewe usichukie?
Haja vaa kofia hapa, mpiga kipara kabisa kabisa, hapa lazima kinywele hapa. Sheikh, hii swala kweli utasema hapo nyuma Allahu Akbar, safi kabisa. Wallahi utasema leo tu swala ya dhuhuri, lakini Mungu mwenyewe tu. Mungu mwenyewe tu. Kwa nini bwana? Imamu wetu, mwangalie imamu yule, sharubabu imamu yule. Yaani mwanadamu anakubali kwamba mambo haya hayaendani na ummati Muhammad aslan. Kwa hiyo moyo unakataa. Moyo unafanya nini? Bali al-insanu ala nafsihi basir walau alqa ma'adhir. Hata kama mwanadamu ataka udhuru, ataka kujimambo mambo, lakini akifanywa jambo haliendani na dini ya saa, moyo unakataa. Bila kusomewa aya, bila hadithi. Bwana imamu hapana bangili bwana. Au unamuona imamu wetu apiga jambo kwa chini bwana. Utaanza kutoroka msikiti. Bana mimi siendi tena pale, imamu mwenyewe apiga jambo na sisi yule. Si ndio? Atasema anapiga jambo na nini? Na sisi. Bimaana yeye kula ni sawa, lakini imamu asifanye nini? Imamu anyooke, imamu asile. Sisi maamuma huku sawa tufute fujo, lakini imamu azuie gere. Hadha huwa. Kwa hiyo tukimalizia ni kwamba falaisa salatu. Hapa sasa tunajua kwamba sio swala, si swala tu, ibadatun badaniya, kwamba ni ibada ya kimwili tu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, sio hivyo. Qauliyatun asib, au maneno tu, sio hivyo. Inma hiya rahatu lilqalbi, ibada ya swala inaleta raha kwenye maisha ya mwanadamu kamili. Kwa sio kusema tu Allahu akbar, Allahu siku mitatu tuchoke. Tufahamu kwamba swala ni maisha mazima Muislamu. Wa izalatil ham, na swala imekuja kuondoa wasiwasi kwenye maisha. Fujo la ulimwengu limeondolewa na ibada ya kusali. Bal laqad kana yuwajjihu an-nas fi salati tawjihatin ukhra, bali Mtume alikuwa akiwaelekeza watu kwenye sala kwa maelekezo mbalimbali. Miongoni mwa maelekezo, fayuwajjihu almuqbilu alaiha, Mtume akimwelekeza mwenye kuielekea swala biistihdari kiyanihi, ya kwamba ikiwa Muislamu anaiendea swala ahudhurishe nafsi yake. Akifika kwenye musalla ahudhurishe nini? Nafsi yake, mawazo yake, feelings zake ziwe pale, sio anatatizika ajui tuko raka ya tatu ama raka ya nne. Ingekuwa hakuna imamu angetoa salamu kabla ya kumaliza swala, au wasiwasi ungejaa mpaka akaongeza rakaa tano, si ndio? Kwa hiyo anatakiwa mwenye kusali ahudhurishe nafsi yake, wa qalbihi, na moyo wake, wa shuurihi, na mahisio yake. Zile hisia zote ziwe ndani ya nini? Ya swala. Moyo wake uwe ndani ya nini? Ya swala. Nafsi yake iwe ndani ya nini? Ya swala. Liyaj'alaha wa ka'annaha akhiru salatin la, aifanye swala anayoswali kwamba ni kama swala ya mwisho kwake, kwamba baada ya hii hakuna nyingine. Huenda akakutana na Allah tabaraka wa taala, ima ndani ya swala yake au baada ya swala hiyo. Salatu muwaddi'in, iwe ni kama swala ya kuaga. Thumma yunabbihu dakhila salatihi annahu laysa fi harakatin badaniyan ibadiyya fahasib, bal innahu aqrabu ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid fa akthiru du'a. Bali anatakiwa afahamu mwenye kusali ya kwamba hapa ndani ya swala yupo karibu zaidi na Mola wake anapokuwa kwenye sujudi, kwa sababu hapo ni tadhallul ya hali ya juu. Kwa hiyo afahamu kwamba anaposujudu yuko karibu na Allah, anatakiwa azidishe dua. Azidishe nini? Dua. Hapa ndipo maombi yake ayalete kweli. Baada ya subhana rabbiyal a'la, hapo ayaongeze na dua zingine. Allahumma ghfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu.
Sirrahu. Aha. Dua imefupika mpaka nime kwenye sujudi. Sujudi inakuja. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu sirrahu. Nani alipata dua hii? Ha? Abu Huraira anasema Mtume alikuwa akisoma akipenda dua hii sana wakati wa sujudi yake. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Hii dua Mtume akiipenda mno. Ee Mwenyezi Mungu, nisamehe dhambi zangu, diqahu wa jillahu, ndogo zake na kubwa zake, ndogo zake na kubwa zake, wa alaniyatahu wa sirrahu, na zile za wazi katika hizi dhambi na zile za siri katika hizi dhambi, Allah nisamehe zote. Kwa hiyo Muislamu afahamu anaposujudu yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Fa akthiru dua, Mtume anasema fanyeni wingi wa dua. Fajtahidu fi dua faqaminun an yustajaba lakum, jitahidini katika dua kwa sababu hii ni sehemu ya kuitikiwa dua. Hiyo ni sehemu ya kuitikiwa nini? Dua. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu akisujudu awe taratibu, asiwe na haraka, aombe dua kabisa kabisa pale. Tena ajitahidi katika dua. Faqaminun an yustajaba lakum, kwa sababu hapo ndio pahali kwa kuitikiwa dua. Kwa leo insha Allah taala tukomee hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie funga zetu na ibada zetu zote. Allah tunakuomba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utusamehe dhambi zetu zote, kubwa zake na ndogo zake, za siri zake na za dhahiri zake. Allah tupe msamaha wako. Allah tunaomba msamaha wako. Allah tunaomba msamaha wako. Nuwasamehe ndugu zetu Waislamu na maiti zetu na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Allah wasamehe maiti zote wa Kiislamu waliokufa chini ya la ilaha illallah. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Waislamu katika Falastini, na wape nguvu ndugu zetu Waislamu waliopo Falastini. Allah wapatie nusra ndugu zetu wa Falastini. Allah wapatie subra wakati huu wa balaa ndugu zetu wa Falastini. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.